Leo hii Yanga African inayoongoza ligi kuu Tanzania bara itashuka dimbani uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kusaka alama tatu mbele ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani Morogoro. Katika mchezo huo Yanga itakosa huduma ya nyota wake watano, na hawa ni nyota watano wa klabu ya Yanga wanaotarajiwa kukosa mchezo wa leo. Wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza, yeye anasumbuliwa na majeraha ya nyonga aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, kisha akajitonesha kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Simba uliopigwa visiwani Zanzibar. Mwingine ni beki Dickson Job mwenye majeraha ya nyama za paja, lakini yeye ameanza mazoezi mepesi na kutarajiwa kurejea kwenye kikosi hivi karibuni. Yacouba Songne ni miongoni mwa wachezaji watakaokosekana kwenye mchezo wa leo. Yeye taratibu ameanza kurejea kwenye ubora wake baada ya kupata maumivu kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC. Mwingine ni Mapinduzi Balama ambaye kwa sasa ni muda mrefu hajaonekana kunako kikosi cha Yanga. Nyota huyu kwa sasa jezi yake nambari 7 ipo mikononi mwa mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Fiston Abdulrazak kwa kuwa anatibiwa majeraha yake ya miguu. Mchezaji wa tano ni Ramadhan Kabwili, kipa namba 3 wa klabu ya Yanga ambaye yeye anaonekana kuwa hayupo kwenye hesabu za kocha Cedric Kaze. Yanga inashuka dimbani hii leo ikiwa na kumbukumbu ya kulazimishwa sare ya kufungana mabao 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Leo inakutana na Mtibwa Sugar ambayo wao wametoka kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Ihefu mjini Morogoro. Ikumbukwe walipokutana mara ya kwanza uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, Yanga ilisepa na alama tatu muhimu kwa ushindi wa bao 1-0. Leo wanakutana kwa Mkapa, nani ataibuka mshindi? Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Usisahau kulike na kusubscribe. Ukisha subscribe bonyeza alama ya kengele ili unapata notification ya habari mpya ambayo tunaiweka hapa. Endelea kubaki na sisi kwa habari za michezo, burudani, siasa pamoja na mambo mengine mengi ambayo wewe ungependa kuyafahamu. Hii ni TOKAZAMANI TV.